Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo nitaongelea madhara ya kutumia dawa za usingizi za hospitalini, ambayo hapa tunaongelea matumizi ya dawa ambayo inaitwa sedative na hypnotics, ambayo ni dawa za hospitalini zinazosaidia watu ambao hawawezi kupata usingizi. Na kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Lakini kwenye video ambazo zimepita, leo tutaongelea madhara ya kutumia zile dawa za hospitalini ili kupata kwa ajili ya kupata usingizi. Sasa dawa hizi huwa zina madhara na zinakuwa na madhara makubwa sana. Moja ya madhara nitaelezea hapo chini. Lakini kwenye video ambazo zimeweza kupita tumeshaongelea namna dawa au namna ya kupata usingizi kiurahisi au kiurahisi. Lakini pia tumeongea madhara ya kukosa hapa ni madhara pia tumeelezea madhara ya kukosa usingizi na faida za kupata usingizi. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia, jaribu kufuatilia hizo video ili uweze kujua namna ya kuishi au usingizi una faida gani, usingizi unapokosa usingizi unapata madhara gani. Lakini leo nakuletea namna ya kutumia au unavyotumia zile dawa za hospitalini. Je, unapata madhara yapi? Wengi wamekuwa wakitumia, mara nyingi hawa wananielewa ambao wanazitumia hizi dawa hypnotics na sedatives. Hizi ni dawa ambazo zinasaidia wewe kupata usingizi. Sasa tutaelezea madhara moja kwa moja, ni madhara gani ambayo utayapata endapo utakosa utakuwa unatumia zile dawa za kupata usingizi. Madhara namba moja tunasema ni uraibu au addiction. Addiction ni uraibu, tunasema ni kulewa. Addiction mara nyingi ni kulewa. Ina maana unakuta tukisema addiction wengi wanaelewa, sijajua ni kwa Kiswahili tutaiwekaje, lakini ni uraibu, yani uraibu kwamba hauwezi kufanya kitu fulani, hauwezi kufanya kitu fulani bila kufanya kitu fulani. Ndio maana tunasema addiction ni hivyo kwamba kuna mtu amekuwa addicted kwamba akitaka kusinzia ili aweze kupata usingizi lazima aweze kumeza au kutumia hivyo vidonge. Sasa mara nyingi haya ni madhara ambayo wengi wamekuwa wakipata kwamba kabla ya kufanya kitu fulani, nikitaka kufanya kitu fulani, nikitaka kulala lazima niweze kumeza hivyo vidonge. Kwa hiyo imekuwa ikipelekea uraibu ambayo tunasema kwa Kiingereza ni addiction. Kwa hiyo hayo ni madhara namba moja ambayo utayapata endapo utakuwa unatumia dawa hizi ambazo ni za hospitalini. Lakini madhara namba mbili ambayo yanakuja ni kwamba huwa yanazuia uwezo wa kufanya kazi kwa wale ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango za kisasa, basi huwa zinazuia ule utendaji kazi bora wa zile dawa. Kwa hiyo ukiwa unatumia dawa za usingizi na ukatumia njia za uzazi wa mpango, unaweza pia usipate matokeo ambayo ulikuwa umetegemea. Wengi wanatumia njia za uzazi wa mpango ili kuweza kupanga watoto. Kwa hiyo ili wasiweze kupata ujauzito kwa ule muda. Kwa hiyo kama unatumia dawa pia za kupata usingizi, ina asili moja kwa moja kazi ya zile dawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapata ujauzito bila kuweza kutegemea. Lakini pia madhara mengine ambayo utayapata ni kwamba kwa mama anayenyonyesha na mama mjamzito ni hatari kwa afya yao, kwa sababu kwa mama ambaye mtoto yuko tumboni inaweza zikaathiri mtoto, kwa sababu madhara yanaweza yakapitia placenta kwa mama mjamzito. Lakini kwa mama anayenyonyesha inaweza pia ikamwathiri, ina asili kwenye maziwa anayokuwa anayanyonya mtoto. Kwa hiyo usiweze kutumia moja kwa moja hizo dawa kwa sababu zinakupa madhara. Madhara mengine ambayo yanatokea yanajitokeza ni kwamba inapelekea mtu kupata ajali, kwa sababu ukitumia hizi dawa zinaweza kukupa usingizi mzito. Kwa hiyo kwa wale madereva ambao unaweza ukakuta amekurupuka au amekurupushwa, kwa hiyo unakuta ile dawa bado inafanya kazi kwenye mwili wake. Kwa hiyo inaweza ikamsababisha kukosa ule umakini na kuweza kupelekea changamoto au kupata ajali. Haya ni madhara ambayo wengi tunayaona. Lakini pia madhara mengine ambayo yapo kwa mtu ambaye anatumia dawa za hospitalini kwa ajili ya usingizi ni kwamba kuna watu wanapata maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya kichwa au maumivu ya kichwa, especially wale watu ambao ndo wapo kwenye mchakato, yani wapo mwanzoni, yani wameanza kutumia zile dawa za kupata usingizi. Wengi huwa wanapitia madhara ya kupata maumivu ya kichwa makali. Na kwenye video ambazo zimepita tumeelezea vitu ambavyo vinapelekea kichwa kuuma, mojawapo ni dawa hizi za kuleta usingizi. Lakini madhara mengine, dawa za usingizi pia zinasababisha, kuna namna ambavyo huwa zinasababisha changamoto ya vidonda vya tumbo. Uzuri kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea namna ya kuondokana na vidonda vya tumbo, sababu za vidonda vya tumbo. Lakini hizi pia dawa za kusababisha usingizi, kuna namna ambavyo zinaathiri mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula na hivyo kupelekea kupata vidonda vya tumbo. Lakini pia huwa zinapelekea changamoto ya pressure ya kupanda, pressure ya kupanda kwa watu ambao wana pressure ya kupanda. Ndio maana moja ya tiba watu wanaambia wapate usingizi wa kutosha. Kwa hiyo hizi dawa za kutuliza za kusababisha mtu aweze kupata usingizi huwa pia ni chanzo kimojawapo cha pressure ya kupanda. Kuna ambavyo zinavyoathiri kwenye namna ya ile blood circulation. Kwa hiyo ikisha athiri blood circulation inaweza kusababisha pressure ya kupanda. Lakini changamoto nyingine, madhara mengine huwa inasababisha kisukari, kwa sababu inapunguza metabolic, ambayo metabolism ikishapungua ni rahisi sana kupelekea changamoto ya kisukari. Kwa hiyo wengi ambao wametumia hizi dawa mara nyingi wameshakumbana na hayo madhara moja kwa moja. Lakini pia kuasili ratiba za maisha yetu ya kila siku, mara nyingi huwa inaathiri ratiba au kuvuruga ratiba ya maisha yetu. Kuna mtu umepanga, ukitumia hizo dawa mara nyingi huwa zinapelekea usingizi mzito. Kwa unakuta mtu alitakiwa kwenda kazini saa 1, lakini unakuta anaweza kaamka saa 2. Kwa hiyo mara nyingi utakuta zina asili maisha yetu moja kwa moja. Lakini madhara mengine huwa zinaleta mudi tofauti. Mudi na hisia huwa inabadilika. Mudi na hisia huwa vinabadilika kwa watu ambao wanatumia hizi dawa za kupunguza za usingizi. Unajua kitu ambacho kinatokea hapa ni kwamba yani ni kama vile unalazimisha kitu fulani kifanyike ambacho unaona hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo unavyokilazimisha, jua lazima kuna mifumo lazima utaiasili ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kiasili hiyo mifumo pia ndio maana unapata hizo changamoto. Kwa hiyo mudi na hisia pia huwa zinabadilika kulingana na matumizi ya hizo dawa. Mwisho ni changamoto au inaleta matatizo katika mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji, kwa sababu ndo tumeongea kwamba hizi dawa unavyozitumia kuna namna zinavyoharibu baadhi ya mifumo ambayo tunayo katika mfumo wa upumuaji, mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, na hivyo inapelekea mtu kupata changamoto ya utumiaji. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara ambayo yanasababishwa na matumizi ya dawa za kupata usingizi. Tuambie hapo chini, je, ni madhara yapi ambayo umeyapata kwa kutumia dawa za kuleta au za kufanya wewe uweze kusinzia? Tunasema sharing is caring. Tuendelee kushare kwenye chaneli yetu na tutaweza kusaidika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuambie hapo chini, je, ni madhara gani uliyoyapata kwa kutumia dawa za kuleta usingizi? Lakini kwenye video ambazo zimepita tumeongelea njia salama na rahisi ya kuweza kufanya wewe upate usingizi, lakini pia tumeongelea faida za kupata usingizi na madhara ya kukosa usingizi. Ni madhara gani tunayoyapata? Basi usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini kama una changamoto ambayo imekuwa mzigo kwako na ujui namna ya kuondokana na hiyo changamoto, basi JWS Herbal Clinic tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya kukusaidia kutoka kwenye maumivu unayoyapitia, kwenye magonjwa ambayo unayapitia na kuenda kuweza kumaliza hizo changamoto. Kwa hiyo utatuambia hapo chini ni changamoto gani inakutesa, changamoto gani inakunyima usingizi. Pia haya magonjwa yanapelekea watu kukosa usingizi. Hilo tulifahamu kabisa. Kwa hiyo tiba ya kwanza ni kuondoa hizi changamoto ambazo zinaweza zikakupelekea kukosa kuweza kukosa usingizi. Kwa hiyo utatuambia hapo chini na tutaona namna ya kukusaidia au utaweza kuchukua namba zetu na kuweza kutupigia moja kwa moja na kupata msaada kutoka kwetu. Karibu na Mungu akubariki.